Binafsi yangu ni muumini mkubwa wa mazingira. Katika miaka 5 iliyopita binafsi yangu nimepanda mikarafuu zaidi ya 800 ambayo ipo inaendelea. Lakini pia katika miaka 3 iliyopita nimepanda mitondoo karibu 3000.
Akizungumza na taasisi mbalimbali na viongozi wa serikali baada ya kumaliza upandaji wa mikoko huko Nyamanzi, ikiwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kitaifa, Mheshimiwa Othman amesema ustawi wa maisha ya mwanadamu na maendeleo yake ya kiuchumi yanategemea mazingira ikiwemo misitu na bahari, hivyo ni vyema jamii ikiendelea kutunza mazingira ili kufikia malengo hayo.
Ustawi wa maisha ya kila siku ya mwanadamu na maendeleo yake ya kiuchumi, kijamii na kimazingira yanategemea kwa kiwango kikubwa ustawi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na misitu, ardhi na bahari. Pamoja na kauli mbiu hiyo ya kimataifa, kauli mbiu yetu ya Zanzibar ya maadhimisho ya siku ya mazingira mwaka huu ni tunza mazingira kwa kurejesha uasili wake kufikia uchumi wa bluu. Tumeamua tuwe na kauli mbiu hii ili kuhamasisha utunzaji wa mazingira ili kukuza uchumi wa bluu. Sote tunafahamu kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imeweka mkazo katika kuimarisha uchumi wa bluu, na ndiyo maana imeanzisha wizara nzima inahusiana na uchumi wa bluu na uvuvi. Kwa kauli mbiu hii, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais inahamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira hasa ya baharini.
Mheshimiwa Othman amesema bado serikali inaendelea kutengeneza mpango wa matumizi ya ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nchi ikiwemo makazi ya wananchi na kilimo ili kudhibiti tatizo la upoteaji wa miti ya asili nchini. Aidha, ametoa wito kwa jamii, taasisi na wafanyabiashara kutunza mazingira ili Zanzibar kuendelea kunufaika kwa uwepo wa mazingira bora.
Naomba nitoe wito kwa jamii juu ya mambo yafuatayo. Kwanza, kwa kila shehia ipange mikakati endelevu ya kurejesha maeneo yote yaliyoathirika kimazingira ili maeneo hayo yaendelee kutumika kiuchumi. Lakini la pili, wafanyabiashara wa Zanzibar waanze kutumia maeneo yaliyoharibika kimazingira, na hili sisi tutachukua juhudi kuyaainisha na kuyafanya yajulikane na kila mtu kwamba kuna fursa katika eneo hili, eneo hili na eneo hili, kwa ajili ya kuendeleza maeneo hayo kwa fursa za uwekezaji ili yatoe tija za kiuchumi, kijamii na kimazingira.
Akiwasilisha taarifa ya maadhimisho hayo, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Bi Khadija Khamis Rajab amesema katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani, shughuli mbalimbali zimefanywa na idara ya mazingira ikiwemo kupanda mikoko zaidi ya 50,000 Unguja na Pemba,
Kupanda jumla ya mikoko ya zaidi 50,000 Unguja na Pemba katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kibele, maeneo ya Kisakasaka na maeneo mengine, kusafisha fukwe za maeneo matano ya Unguja na Pemba, kufanya makongamano ya vijana ya mabadiliko ya tabia nchi na kuhamasisha jamii katika ngazi za shehia, wizara, jumuiya zisizokuwa za kiserikali.
Zawadi mbalimbali zimetolewa kwa taasisi zilizofanya vizuri katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa mwaka 2020 2021. Siku ya mazingira duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu tunza mazingira kwa kurejesha uasilia wake kufikia uchumi wa buluu.